Hii nchi yetu ni nchi ya sarakasi ya Abunuwasi. Tumesikia yale ambao Kinoti DCI ameanza kuzitaja, na nataka kuamini ya kwamba Kinoti ako genuine, atumiwi na wanasiasa, kwa sababu wale ambao walikuwa mbele yake, wale inspector of police ambao 2007 walitumiwa na wanasiasa, walienda Hague bila uniform na bila crown ya serikali. Kwa hivyo kama saa hizi uko ndani ya serikali, tunataka ufanye kazi kulingana na yale ambao inaambatana na sheria. Nimesikia anafungua ile kesi ya 2007 na I hope Kinoti anaelewa ya kwamba wale ambao walistakiwa 2007 ni rais wangu Uhuru Muigai Kenyatta, naibu wa rais William Samoei Arap Ruto na wengine. Na sisi kama Wakenya tukafanya mjadala na tukaamua kama venye South Africa walisameana kutumia Truth and Reconciliation Commission, sisi wenyewe kama Wakenya tukaamua tuko na Truth and Reconciliation Commission yetu ambao ilikuwa ballot box ya 2013, ambao mbali na yale ambao international community ilikuwa inasema, mbali na kustuliwa ya kwamba choices have consequences, tukaamua ili tuonyeshe ulimwengu ya kwamba sisi tumeamua kusameana na kukuja pamoja, tukawachagua kama rais na naibu wa rais wala ambao walikuwa suspect of the post-election violence in 2007. 2007 is 13 years ago. We regret what happened. But I can assure you that even if you lose a person, you lose your child, you don't live in the grave for 13 years. You mourn for 3 months, 4 months, and then you rush to bed and make more babies. Kenya is no longer in the graveyard of post-election violence victims. It is in bed making more babies. Tuliamua sisi wenyewe tusameane na tuweze kukubali ya kwamba tulifanya makosa na yale ambayo tulifanya in 2007 haitawahi rudiwa. Lakini Kinoti saa hizi kutumia siasa na sarakasi yake kuachana na ile vita ambayo tulimpatia ya ufisadi, kuachana na ile vita ambayo tulimpatia ya wakora ambao waliiba pesa ya KEMSA, waliiba pesa katika nchi hii ya Kenya, na sasa kuanza sarakasi ya kusema uchunguzi ya post-election violence. I hope Bwana Kinoti, you'll be able to interview all the victims, those who are chased away from Eldoret, those who are burned in their houses in Naivasha, those whose houses landlord were occupied by force in Kibera. I hope you will take into consideration and be non-partisan, ili isikuwe unatumiwa na wanasiasa. And I hope you are not opening a Pandora box where again our brothers, the president and the deputy president, will have to face ICC in the International Criminal Court, which you'll want to follow na kujaribu kufuata mtu mmoja. Unajua hii Kenya, kama ni kufuata mtu, fuata mtu na haki. Hapana chimba chimba mtu mara hii, mara hii, mara hii, hapana. Tunajua the victims of post-election violence are in four categories. And Mr. Kinoti, I can assist you kukuhesabia watu ambao walifukuza makwao huko Eldoret. One, watu ambao walichomwa wakiwa hai huko Naivasha, watu ambao walitairiwa na power saw na Mungiki, watu ambao waliishi kwa manyumba wenyewe na nguvu na kidhuluma bila kulipa rent huko Kibera. Jaribu kutafuta hao tenants, hao landlords, jaribu kutafuta wale ambao walikuwa circumcised. We want to see them who are circumcised by force. Tunataka kujua wale ambao walichomwa. Kuna mmoja bado I have registered him as a person with disability. Lazima utafute mwenye alichomewa huko Naivasha. Lazima pia tutafute wale ambao walifukuzwa huko Eldoret. Wote they must be brought on board.